Shuka, shuka, shuka.
Roho wa Bwana,
Tunakungoja.
Tunakungoja.
Mahali,
mahali hapa.
Mioyo yetu, yakutamani,
mioyo yetu yakutamani wewe.
Shuka,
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 shuka. Roho wa Bwana, tunakungoja.
oh, Mahali, mahali,
mahali
mioyo yetu,
mioyo yetu yakutamani wewe. Shuka, shuka, shuka.
Come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign, come and reign,
come and reign.
Holy,
Holy Spirit, reign.
We welcome you.
We welcome you to come and
Oh, come and reign, Lord.
Come and
Holy Spirit,
Holy Spirit, reign.
We welcome you.
We welcome you To come and
to come. Oh, come and reign, Lord.
Come and reign.
Holy,
Holy Spirit, reign.
We welcome you.
We welcome you.
We welcome you.
Come and reign.
Shuka Roho na utakaso. Oh, shuka na uwezo wako, wako. Ndani yako tunazo nguvu. Wewe hututosheleza. Wewe hututosheleza.
Jehova wĩ wa magegania. Jehova
wĩ wa magegania.
Jehova
wĩ wa magegania.
Jehova wĩ wa
magegania.
Atũroiga gũtirĩ ũngĩ tawe, tũmwĩre
gũtirĩ ũngĩ tawe.
Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe. Jehova gũtirĩ ũngĩ Ah, Jehova harũrũka rĩu, tũmwĩre
tawe. Harũrũka
rĩu. Jehova harũrũka rĩu. Harũrũka rĩu. O gĩtũmi gũtirĩ ũngĩ tawe, tũmwĩre
gũtirĩ ũngĩ tawe. Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe. Mawĩko maku nĩ manene.
O Mwathani wĩ Ngai mũnene, tũmwĩre
wĩ Ngai mũnene. Jehova wĩ Ngai mũnene. Mawĩko maku nĩ Nĩ manene.
Waku. Tujipeane kwa Mungu, kila mmoja wetu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, takasa mawazo yako.
Oh, give you praise, Jesus. We adore your name.
Jipeane kwa Mungu, jipeane kwa Mungu, kabidhi wakati huu before God.
We worship your name. We exalt your name. We give you praise, Jesus.
Rima mama mashekete yando.
We lift your name this afternoon.
Hakuna aliye kama wewe Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Jehova.
Hakuna kama wewe Yesu. Gũtirĩ tawe Jehova.
Mwaminifu ni wewe Yesu, mtakatifu ni wewe Yesu.
We Ngai mũnene. We Ngai mũtugi.
Ni wewe, ni wewe tunahitaji, ni wewe tunangojea Jehova, ni wewe Mungu wangu, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye mamlaka.
We give you praise, Jesus. We adore your name. We worship your name. We magnify your name. We exalt your name, God.
Hakuna aliye kama wewe Yesu.
We proclaim you to be above all other gods.
Ribaboyanda, ribaboyanda, ribaboyanda Jehova.
Oh, Jesus, there is no one like you.
I worship you, God.
We adore your name.
Gũtirĩ Ngai ũhana tawe Mwathani, we wiki nĩwe wagĩrĩire Ngai, we nĩwe wiki mũtheru mũno.
We invite your presence in this place. We invite your presence in this place, God. We pray for intervention, Jehovah.
Nĩndĩragũthathaiya Mwathani, ninakuabudu Yesu, ninakutukuza Jehova, ninakuinua Mungu wa Israeli.
We pray for your manifestation in this place, King of Glory.
Mtakatifu ni wewe Yesu, mwenye mamlaka ni wewe Yesu.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Unewe muweza wa yote.
Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Emmanuel, rimamama yando ribaboyanda.
Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe.
Oh, ribaboyanda ribabo sekete yanda ribaboyanda rimama sekete yanda Jehova.
Muumba wa mbingu na nchi, sijaona kama wewe. Oh yes, we lift your name.
Rikatarababo shekete yanda ribaboyanda.
We adore your name.
I'm praying that Jehovah God, you may lay in this place.
We exalt your name, God. We repent our sins, God.
Speak to us, Lord.
We pray for renewal.
Speak to me also. I'm praying that me Jehovah riba sekete yanda rimama sekete yanda Mungu wangu.
Oh God, we pray for our cleansing of sin, King of Glory. We pray, Jehovah, of for renewal of our minds, of our mindset, King of Glory, Jehovah Nissi.
Oh, ribaboyanda mfalme ribabo sekete yanda Mungu wangu. Na kutukuza Yesu na kuinua mfalme.
We pray for the renewal of a change of mind, change of thoughts, King of Glory.
Hakuna aliye kama wewe. Take over now. Take the stage, Lord.
We pray that you be with us even during the service, God.
Take the stage, Lord. Take the stage, Lord.
We pray that there will be no disruption, Jehovah Nissi.
Robobo shekete yanda ribaboyanda.
We pray for concentration, King of Glory, as the minister of God speaks, Jehovah Nissi.
Hakuna aliye kama wewe Yesu. Nindagũthathaiya Ngai, nindagũkumia Ngai, nindagũtĩa Ngai. We niwe wiki wagĩrĩire Mwathani, we niwe mũtheru mũno.
We pray that you be with us, King of Glory, that you help us to be patient until the preaching is over, King of Glory.
Ni mayando. I'm praying that Jehovah God may ando riba siki under you thy presence, Lord. Rimamaya, Holy Spirit of God.
Oh, Jesus, we pray that you reign in this place, even during the preaching, King of Glory.
Come and rima sekete yanda ribaboyanda rimamaya rimamaya Jehovah.
We pray that you be with us, God.
Oh, ribaboyanda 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 rimama sekete yanda.
We pray that you be all ears, Jehovah Nissi. Even as we listen to that word, King of Glory, we are not only going to listen to it, but we are going to do as the word says, Jehovah Nissi, King of Glory, that we are going to be obedient to what your word says, to what your minister has prepared for us this afternoon.
Oh, ribaboyanda rimama sekete yanda Jehovah. Oh, we worship you, Rimaya. We magnify the holy name. Mayando ribaboya rimamaya. Nifunike na damu yako Yesu, nimwagie mafuta mapya Yesu, nimwagie mafuta mapya Yesu. Weka maneno kwa kinywa changu, kwa my spirit and my soul, Jehovah.
We adore your name. We worship your name, Jehovah Nissi.
Oh, ribaboyanda rimamama shekete yando.
We pray that you help us to listen with a clean heart, King of Glory, with a willing heart, King of Glory.
Hakuna kama wewe Yesu, na kuabudu na kuinua Jehova. Mwaminifu ni wewe Yesu.
Oh, Jehovah Nissi, we pray, Jehovah Nissi, that you help us to listen
Take over now. Speak to us, Lord. Speak to our spirit, Lord. Speak to our lives, Lord. Minister to us, Lord, ya kulala wakati wa neno, kukosa kuelewa, kukosa kuamini, ndiyo nina arrest katika jina la Yesu Kristo.
with very keenly, King of Glory. We pray that you help us, Jehovah Nissi, to listen, King of Glory.
Na kualika Yesu kumbali kuwa mwalimu mkuu ndani yetu.
To listen as you speak to us, King of Glory.
Roho Mtakatifu, tawala, tawala.
As you touch our souls, as you touch our hearts, King of Glory.
Naomba mafuta mapya wakati huu. Fungua mioyo yetu Jehova, fungua mioyo yetu Yesu, fungua mioyo yetu Emmanuel.
We pray, God, as we listen, Jehovah Nissi, that we are going to meditate about the word, that we are going to meditate about what the
Tena mema wakati huu. Riba boyanda riba mama shekete yanda. Hakuna aliye kama wewe Yesu.
word entails, King of Glory, Jehovah Nissi.
Ninakuabudu Baba, ninakuinua Yesu.
We pray, Jehovah Nissi, that you be with us, King of Glory.
Ni wewe, ni wewe mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza, ni wewe Kristo.
We pray for your minister, Jehovah Nissi. We pray that you guide her.
Tunakuabudu Baba yetu, tunakuinua Yehova.
In Jesus' name we pray, we trust.
Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la Mungu alasiri njema. Bado alasiri bado haijafika, bakia dakika chache, na tutaona neno la Mungu yenye ninaita faithful servant. Faithful servant. Hiyo ndiyo title yetu. Bado sijatoka nje, niko pale faithful servant, na tutaongozwa na maandiko yenye iko katika Ephesians 2:10. Ephesians 2:10, though tutakuwa na maandiko yenye tutaangalia after tukimaliza hiyo Ephesians 2:10. Tutakuwa na kama 5 6 hivi. Nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu asikie akiwa huru. Ninawapenda na pia Kristo anawapenda. Nitarudi nyuma kidogo niwaeleze ni kwa nini tunasoma about faithful servant. Bado sijatoka kwa Message yetu ya faithfulness ni venye tunaangalia sasa a faithful servant venye anastahili. Sunday kama mbili hivi tumekuwa tukiangalia mambo na faithfulness. Last Sunday tuliona mambo na kunguru na nani mwingine? Huh? Njiwa, thank you. Dove, Ndutura na Ihuru. So tuliona, tulisema tujiweke pale na tukaona vile kunguru was unfaithful, na nikajua huyo ni mtu fulani, inaweza ikawa ni wewe ama mimi. Basi the other Sunday tulikuwa tumeona about faithful servants. Pia tukachallengiwa na neno la Mungu kuhusu kuwa faithful, na ndio maana siku ya leo Jehova aliweka ndani yangu mambo na kuwa mwaminifu, faithful servant. Ni kwa nini? Kwa sababu wengi wetu, even though we are servant of God, we are not faithful in one area or the other. Twajikuta tukiwa tunalemewa, mara nyingi tunalemewa labda kwenye tunaishi, venye tunafanya kazi, upande labda wa pesa, matendo yetu. Many of us, we are unfaithful even though we are servant of God. Na usione sasa, usilete picture ya naongea na mambo na wahubiri. Sisi sote we are the servant of God, twi ndungata cia Ngai. Koguo maana wengi wetu tumekuwa unfaithful, ndio maana Jehova alituleta pamoja kwanza tuelewe leo kabisa mambo na faithful servant, ndungata mwihokeku. Basi tutaangalia maandiko yenye iko katika Ephesians 2:10. Tutaanza pale, ninajua tutaflow, tutaweza kushikanisha pamoja tunapoanza pale, na Jehova atatutendea mema. Tutakuwa na maswali kadhaa yenye tutajibu. Kwanza tusome Ephesians 2:10. Aefeso 2:10.
Waefeso 2:10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Ili ufanyike kuwa mtumishi, na mimi na wewe pia, sisi zote, ni kwa sababu kuna kazi Mungu alifanya ndani yetu. Ili uitwe mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, kuna kazi yenye Mungu mwenyewe alifanya kupitia Yesu Kristo. Ninaitafuta na Kikuyu hii ya kisasa niisome ili tuweze kuelewa. Inasema hivi: Ngai niwe watumbire, atumbire thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega iria aharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ atĩ tuciĩkage. Kwa hivyo ningependa tuanze pale, tujue na mimi na wewe, sisi zote ni tusomee na Kiswahili sasa ndio tumesikia na Kikuyu. Aha, ithuothe twike wĩra wa Ngai. Aha, tusomee tena Kate.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu.
Kwanza tuanze pale, maana sisi sote, wewe na mimi sisi tuko
Kazi yake.
kazi yake, we nawe ithuĩ tũrĩ wĩra wa Ngai. Ukijiona vile ulivyo, wewe ni kazi ya Mungu. Ningependa ujue hivyo, kuna kazi ulifanyiwa na Jehova uwe vyenye ulivyo. Kuna kazi mimi nilifanyiwa na Jehova na ninaendelea kufanyiwa na Jehova niwe vyenye nilivyo. Kuna kazi huwa tunafanyiwa na Jehova. Ningependa tuanze pale. Kwa hivyo usichukue hayo mambo ikiwa ni rahisi rahisi vile. Kuna kazi yenye kila mmoja wetu anafanyiwa. As an individual, as a church of God, kuna kazi yenye tunafanyiwa na kuna kazi tulifanyiwa ili tuokolewe. Kuna kazi tulifanyiwa kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo ili tukapate wokovu. Tuendelee.
Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Purpose yako na mimi kuumbwa na Jehova ni kwamba tutende matendo mema.
Tukorwo na ciĩko njega. Hiyo ndiyo purpose ya Mungu kutuumba ndani ya Kristo Yesu, ni kwamba tukae tuishi na matendo mema. Alafu hapo pa mwisho, the same same verse.
Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Ni kumaanisha kwamba kuna yale Jehova angependa wewe na mimi tufuatilie ama tutende. Kwa hivyo alitayarisha, he prepared. Kama vile walimu wa beginning of the year wanatengeneza nini, Kate?
Schemes of work.
Thank you. Schemes of work. Na every day wanatengeneza nini?
Lesson plans.
Lesson plan. Kama ya leo ni lesson plan, maana nilipewa hizi title kitambo. Kwa hivyo kuna kile Mungu alipanga tuwe, tutende na tujue na tukae. Mapenzi yake ni kwamba tutende mambo mema. Tutende mambo mema. Hiyo ndiyo mapenzi yake. Lakini kumbuka kuna preparation. Ili uwe a faithful servant, lazima upreparewe na Jehova. Lazima utengenezwe na Jehova. Kwa hivyo ningependa uelewe wewe ni kazi ya mikono ya nani? Ya Jehova. Na kusudi ya kuumbe, kusudi ya niumbe mimi ni kwamba tutende matendo mema. Ngai atumbire nigetha tuike ciĩko njega. Na ninaomba tu tuanze pale, tuangalie matendo yetu. Kila mara tunaposoma neno la Jehova ama neno unaileta kwako. Kumbe ndio maana niliumbwa. Kuna lessons zingine, lakini wacha tuangalie hii ya leo. Kwamba mimi pastor niliumbwa nitende matendo mema. Kumbe mimi ni kazi ya mikono ya Jehova. Kumbe aliniumba kukiwa na sababu, kukiwa na purpose. Kwa hivyo you are not there by mistake. Mungu kuna kile alitayarisha na kuna plans zake, kuna schemes zake. Angependa tufuatilie ili tuweze kuwa faithful. Na juu tumejua hivyo basi tutajiuliza sasa, tumeingia kwa maswali, tuanze kujiuliza kila mmoja wetu maswali yenye unaweza kujiuliza ni how does God make a faithful servant? Ngai angithondeka mundu atuike ndungata ituike ihokeku atia? How does God make faithful servant? Hayo ndiyo tutaangalia, ni machache, na ninajua kila mmoja wetu kuna kile atatapu siku ya leo, na ninaomba tukijua tuidumishe. Maana kumbuka kuna preparation ya Mungu. So many of us, we have undergone many, many, many things tukipreparewa na Jehova, tukitengenezwa na Jehova. Kama gani? Tutasikia kwamba God made faithful servant through trials. Ngai athondekaga andu ake matuike ehokeku kuhitukira magerio, mathina. Hiyo ni moja, na tutaona kwa maandiko yenye iko katika James, ni Jakubu 1:2-4. Ngai tuyuria atiriri, how does God make faithful servant? Na juu tunasikia kunguru, tunasikia njiwa, tunasikia wale wengine wenye walikuwa na talanta, si tuliwaona wote, wengine walianguka, wengine hawakuanguka. Kwani nikasikia watu wakiuliza maswali na nika mundu akoragwo e mwihokeku atia? Kai mundu atuikaga atia? Atuikaga, kutuika, that is. Atuikaga mwihokeku atia? Unaweza kuwa mwaminifu aje? Tukasikia kwamba sisi sote ni kazi ya mikono ya Jehova, na kuna kile Jehova alipurpose kila mmoja wetu awe. Kuna preparations zake, kuna schemes zake, kwina kiria aroraga we mwenyewe athondekire andu aya no nyende mathiagire na njira ĩno, no nyende mekage ũũ. Basi tunaona kwamba anatengeneza mtu awe mwaminifu kupitia kwa trials. James 1:2-4. Jakubu, rĩu nĩ ibuku rĩa Jakubu.
Kitabu
Jakubu inaitwa hivyo tu, Jakobo, Yakobo.
Jacobo 1.
Ni chapter 1, yeah? Akukuangi na wa kwanza. Najua una struggle na hiyo.
Kitabu cha Yakobo Hadi 4.
Anza tu.
2. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Basi Jehova ananena nasi siku ya leo, na ninajua hapa tunahitaji neema kwamba ati tufurahi tukipitia kwa majaribu. Unahesabu ikiwa ni furaha, furaha tupu. Kwanza hapo unaungua, unaungua, labda umeteseka na magonjwa, na naye mhubiri anasimama kukwambia Jehova anasema. Sasa uko kwa odi labda, ama unateseka, unakunywa mandawa, Jehova anasema kwamba uhesabu hiyo mambo na kunywa mandawa ikiwa ni furaha tupu. Mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe ni kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Hivyo ndivyo Jehova angependa tunapopitia kwa mambo magumu. Najua wengi wetu wanapitia kwa mambo magumu, na usiku wote na asubuhi ya leo niliweza kuomboleza in my spirit. Niliona kwenye watu wanapitia, na wengi wao wajui kama wanatengenezwa na Jehova. Hawajui, wako pale wanaomboleza, wako pale wanashindwa, ni mpaka lini? Ni mpaka lini? Hii jambo imejirudia hivyo, ni mpaka lini? Wameteseka, wameteseka. Wengine wameteseka psychologically, emotionally. Wengine labda ni kupitia kwa kukosa pesa kwa muda mrefu, wengine ni kupoteza, wengine ni kukosa kazi, wengine wanang'ang'ana na magonjwa saa hii, hata saa hii yenye ninaongea saa hii, wengine wanateseka kwa marriages zao, wengine ni mambo mazito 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 mazito. Ningependa tujue ya kwamba kwa yale yote unapitia, mimi nilikuwa nasikia jana na juzi kwamba uko katika darasa la Bwana. Wekerathi kianga? Eni. Uko katika darasa la Bwana ama uko shule? So utapitia hayo, maana kuna kile Jehova aliprepare tupitie. Kuna preparation ya Jehova, na kwamba kuna kile aliprepare kwamba hawa watu ili wawe waaminifu watapitia trials. Saa ina nyingi sasa, saa ina yoyote ile, wewe jione kenye unapitia saa hii. Labda ni kuchukiwa, unachukiwa, ama unang'ang'ana na kupata kitu fulani na ufiki pale. Unasikia kwamba hii kitu inatesa mawazo yako. Unafika mahali unasikia you are lonely. Unafika mahali unasikia ya kwamba ni kama watu wanakuchukia, ni kama watu wanakuweka kando. Umefanywa hivyo ili uwe mwaminifu. Kuna mahali unafikishwa na Jehova, ni preparation. Yote yenye unapitia ni preparation, na uko kwa darasa. Ningependa ujitie moyo. Jitie moyo. Jitie moyo kwa maana hii ilitayarishwa na Jehova kitambo kwamba kitu utapitia wapi? Kwenye unapitia saa hii. Tujue hivyo. Kwa hivyo tunastahili kuwa patient. At times tunapitia mambo magumu, imani yetu ikijaribiwa. Unapitia mambo magumu, magumu, unasikia kama kurudi nyuma. Kama kurudi nyuma, lakini naomba ujitie moyo, ujitie moyo. Maana hii kitu ilitayarishwa na Jehova kwamba fulani atapitia kwa haya mambo ili nimfanye nani? Faithful servant. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninajua ina uchungu, si kitu ya kufurahia, although Paul anatuambia kwamba tuhesabu ikiwa furaha tupu. Naomba tupate hiyo neema. Tupate hiyo neema, wale wanaye wanapitia kwa mambo magumu wapate hiyo neema. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwamba unapopitia, maana ninajua si rahisi.
Kwamba unahesabu ikiwa furaha. Ati mtu anaweza kukuona ukismile na saa zingine umetoka kulia. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni kwa nini tunapitia hayo mambo? Kwamba tunatengenezwa. Sijui kama kuna mtu angependa kutengenezwa atokee upande ule mwingine akiwa anaitwa faithful, well done, faithful servant. Jina la Yesu lipewe sifa. So wale ambao wangependa kutengenezwa na Jehova, wale na hapa hata hakuna choice hapa. Hakuna choice twikirathi. Hakuna choice. Hii ilisainiwa na Jehova, it was prepared by Jehovah. Kwa hivyo lazima tupitie pale. Mama, purpose ya Jehova ni kwamba awe na faithful servant. Jina la Yesu lipewe sifa. Wachache wenye walipitia pale kama vile tumeona pale mbeleni ni Yusufu. Nimewahubiria tu hata nafikiri ni last month juu ya Yusufu. Yusufu nafikiri alipitia mangumu kuwa slave. Na ni mtu mwenye alikuwa na kwao in a foreign land. Alipitia ni juu ya ndoto tu akawa slave. Akapitia yale, akapitia kwa prison, jela. Agitura maisha ma njera. Kumbuka before afike kwa njera kulikuwa na kujaribiwa pale afanye usherati. Alipitia kwa hayo yote, akaingia kwa njera. Na it was a false accusation. Kwa nini? Alikuwa under preparation. Akiharĩrĩrio gũtuĩka almost a king. Akiharĩrĩrio, alikuwa anatayarishwa na Jehova kwa sababu hizi ndoto zake zilikuwa kubwa sana. So Jehova alimpitishia kwa mambo magumu magumu magumu, kuachana na watu wao, kuwa slave, kuwa njera. These are the trials zenye tunaambiwa na Jehova hapa. Akiwa pale prison, si kwamba kuwa prison kwamba uko na a lot of freedom, kwamba unafurahia. Lakini pale sasa kutoka kwa prison ndiye alipandishwa na Jehova. Maana Jehova aliona amepita ya kwanza, ya pili, ya tatu, no nginya ũthiĩ na irathi. Jina la Yesu, tiga kwenda kuruka kirathi. Nilisikia kama kuna walimu wengine wanapitisha watoto darasa wakiona ni waerevu sana. Hii ya Mungu ni lazima tuende na onda. Lazima tuende nao urungure biũ, kurungura. So yale yote unapitia ujue, nilikuwa ninauliza Mungu nijue classes yenye tuko. Na ninajua before the end of the week wengi wetu sasa nimewape homework, watajua uko klasi gani. Sijui kama wewe ni beginner. Yusufu akiwa beginner ni pale palikuwa na anaamuka anasema mambo na ndoto. Beginner. Anaongea, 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 anaongea. Huyo ni beginner, anaongea mpaka watu wanamuonea wivu. Huyo ni beginner. Na unaenda kulingana na venye classes za Jehova, sio kama zenye tuko nazo hapa duniani. Ni yeye ana design, ni yeye ana prepare. Don't quit. Hallelujah. Ndukore kirathi ati kwamba mambo yamekuwa magumu sana. Anakuprepare kuwa a faithful servant. Jina la so lazima tupitie kwa preparation. Preparation ni ngumu hivi kwamba ni majaribu, maundu marito, magerio, yale yote unapitia. Ningependa ujue kila mara unajua mimi niko katika darasa la Bwana. Kathomithio reke ile uthomithio we, naomba tupate neema andu amwe no makuitiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui unapitia uko katika darasa gani na unapitia gani sasa, majaribu kama gani hivi? Wacha tupewe hata ikiwa si yako example, keti kama gani hata ikiwa si yako. Kukosa pesa, patie madhe masi. Nisikie kwamba naye kama hata ikiwa si yako. Sio lazima iwe yako. Watu wanapitia majaribu kama gani hivi?
Immorality.
Kama ya kutestiwa, ehe. Patie baba Muthoni yako nyuma yako. Ehe, Benson naye kama gani hivi? Sisemi ni yako. Sisi tuko kwa darasa.
Kama Kama rejection.
Ehe.
Kama kuwa na rejection.
Kuwa na?
Rejection.
Rejection, yes, thank you. Unjue you are nikora harĩrĩrio, patia Miriam. Sio lazima iwe yako. Unajua hapa sio lazima tuambie watu kwenye tunapitia. No wewe uramenya wĩ kĩrathi kĩrĩkũ. Ehe.
Kutokubalika kwa kazi.
Eh?
Kutokubalika kwa kazi.
Kutokubalika, rejection kama ya Baba Muthoni? Ehe, sawa ni sawa. Ni wengi sana wanapitia kwa mambo magumu, wengi sana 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 wanapitia kwa mambo magumu. Naomba Jehova atusaidie kuwa patient. Ndukaime kirathi, usiache Mungu, usiache Mungu anakuprepare kuwa a faithful servant. Tunaona mwingine, mfano wa mwingine ni Moses. Moses kabla anje achukue usukani wa kukomboa wana wa Israeli, alipitia wapi Ruben? Jangwani. 40 years in the wilderness. 40 years agetuinwo. Wana wa Israeli hakuwa anajua. By the way, wengi wetu tunapopitia kwa mambo magumu hatujui kama tuko kwa training. Kana tuikirathi, kaka turathondekwo. Sasa alikuwa pale anachunga kondoo, aliweza kujua mambo na kupitia jangwani. Watu wanaenda aje, wanafaa nini, wanakula nini, wanalala wapi. Akajua hiyo yote. So after he finished the training, Jehova akaona kwamba amekamilika, akaambiwa Musa, ninakuita. Unaposoma katika Numbers 12 utasikia kwamba yeye ni mwaminifu kuliko mtu mwingine. Ikitokea hivyo kwamba Jehova anakuita mwaminifu kuliko, ni kumaanisha we musuru, gusura vio, kuhia, kuhia ni maundu na iondo. Jina la Yesu lipewe sifa. Umepitia, ukapitia, ukapitia mpaka Jehova akakutenga, anasema wewe si kama hao wengi. You are very faithful. Huyu ni mwihokeku gukira yangi. Na ukifika to that level, na ninajua tutafika pale, akorwo tutiko quit, akorwo tutigukua ngoro, ikiwa tutakufa moyo, ikiwa tutaendelea na kujua kwamba tuko kwa darasa tukiomba neema ya kuthi na mbere na kuthoma. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuombe neema. Basi ikiwa tutaendelea, ninamwambia kuna siku itafika na sisi tuambiwe well done faithful servant. Well done. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo walipitia kwa mambo kama haya, hayo yenye tunasikia, na ninajua hata wengi wetu tumepitia mambo magumu magumu magumu. Tunaambiwa na Jehova anatuambia kwamba tuvumilie, maana tutakuwa washindi. Mwingine mwenye alipitia kwa magumu na akatokea akiwa mtu mkubwa ni Daudi. Daudi ndiye huyu, naye alimwagiwa mafuta. Sasa kumwagiwa mafuta ikiwa kama hapa ni kumwagie mafuta, usifikiri ati ni kitu nini, butter and bread. No. Ni methogora, maguta methogo. Aha, alimwagiwa mafuta kuwa mfalme, na kwambia alikimbizwa na Sauli. Kukimbizwa, not even one day, many, many, many years. At times angekuwa na chance ya kumuua, lakini alikuwa na njua astahili atakuguza the appointed one. So alipitia mangumu, akapitia kwa kuteswa, kwingine alikuwa analala nje. Finally akawa mfalme. Ukigraduate of course ndio unaitwa faithful servant. Hayo ni machache yenye nimeandika, machache nasema ni machache, najua hata wewe unajijazia yako. Inaandika hapo kwako. Tulikuwa tunaona nini hiyo ya kwanza, maana niko na mambo kama tatu nne hivi. God make faithful servant through trials. Na tunauliza swali, how does God make faithful servant? Ndingituika mwihokeku atia? Ni ndungata ya Ngai, ndingituika mwihokeku atia? Hiyo ndio swali yenye tunauliza na ndio imekuwa na watu wengi. How does God make faithful servant? Tumeona ni through trials. Na kwa trials lazima tuhumble, lazima tuvumilie, lazima tungonjee. Jina la Yesu lipewe sifa. At times tunatestiwa imani yetu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Nasema kwamba niliamka nikiwa na kuomboleza hata jana, hata wakati nilifika hapa, hata masi wakati aliimba hapa vizuri sana, niliomboleza sana juu nilikuwa naona wengine wenye wanaungua saa hii. Nikijaribu kuambia Mungu akumbuke, nikakumbushwa, kumbuka, enda we waambie mekirathi. Sio ni kali Ruben. Maundu maria ũrahĩtũkĩra mũrata menya wĩ kĩrathi kĩanga. Hallelujah. No menye kĩrathi ti kwĩĩta, nĩ gwĩtwo kuo nĩ Jehova, maana ame prepare. Yeah, ikiwa ame prepare lesson for you ili uwe mwaminifu, you have to attend. No nginya you avail yourself. No nginya ũkorwe wĩkuo, na no nginya maundu moke ili akutengeneze. Jina la Yesu lipewe sifa. Hiyo ndio tumeona, hiyo ni point 1. Point 2 ni kwamba God make faithful servant through waiting seasons. Anatengeneza wale ambaye ni waaminifu, watumishi waaminifu kupitia kwa nyakati za kungonjea. Waiting season. Kwamba unasikia unangojea, unakuwa na delay. Ninajua tunajua hayo maandiko hata tusipoingia ndani, tusiposhimba kabisa. Mtu mmoja mwenye alingojea zaidi ni Abraham. Abraham. 25 years. Abraham, na kaitika. Kwanza ikiwa umenenewa na Jehova, wengi wetu tukiamuka asubuhi ama tunenewe kwa wa spirit ama mhubiri akwambie Jehova aliniambia, tunashangilia, tunafurahia kusikia Jehova amenena nasi. Ibrahimu alinenewa kama wewe, kama vile umenenewa, akaitwa na Jehova, na kwamba hakuwa na mtoto, aondoke kwao aende mahali Jehova atamuonyesha, na akakubali. Lakini aliambiwa nitakufanya kuwa father of great nation, baba wa mataifa. Nana mtoto ako na watumishi. He? Ningagutua ithe wa ndũrĩrĩ. Akangonjea, akangonjea, miaka igana. Akingonjea, akingonjea, akangojea. Hiyo kungonjea sasa ndio tunaomba Mungu atusaidie kuwa na neema. Aingi aitu matihotaga gweterera. Na wanakwiti ikiwa tu karibu sana. Karibu hata huyu Sara si Ibrahim. Sara hajatajwa hapa. Sara alikwiti kidogo ikiwa karibu. Ninaomba tuwe tu Jehova tusaidie tuweze kungojea. Jina la Yesu lipewe sifa. Pia tunaona tena, tunarudia hii itakaa ikirudia Abraham, Joseph and Daudi. Hao ndio wanatufunza mengi. Sijui kama Mungu unaweza kukumbuka ni nini hiyo umengojea kwa muda mrefu. Wĩ kĩrathi. Nigetha ũtuĩke mũndũ mwĩhoke, nĩ gũthondekwo. We hesabu miaka, labda ni mtoto wako unaombea abadilike. Bunene. Twĩkuo rĩu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wetere? Weterera munene nginya weterere. Tiga gwĩka ũguo ũreka. So tungonje, tunaambiwa God makes faithful servant through waiting season. Wengi wetu tunashindwa na kungojea. And wale wanamenya ingi itu matibotaga gweterera. They are impatient, matibotaga. Aingi aitu nasema wengi wetu. Sijui kama uko katika hiyo kundi. Wale ambao wanashindwa na kungojea hata chakula ikikaa sana, kuna wengine wanasikia no. Hata hapa nikikaa sana, kwanza nipitishe saa 8. Utaona mwingine ameenda nyumbani. Ako kwa kiti lakini ako wapi? Ama anasikia vibaya sana. Nauliza kwani atamaliza lini? Kwani leo? Na anaangalia saa. So ana switch off, anaingia kwa kuniangalilia saa. Kushindwa na kungojea. Rĩu tũhĩtũkagĩrio kĩrathi kĩu kwĩna maũndũ mokaga maingĩ maingĩ, tweterere, tweterere. Mungu atupe neema ya kuendelea na kungojea. Ni vyema tujue siku ya leo kwamba tunapitishiwa hayo mambo yenye iko na delay ili tutengenezwe na Jehova. Sio kama umewahi panga kufanya kitu na imedelay kwa muda mrefu. Kufanya unapanga pesa, unaanza kuweka kidogo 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 kidogo. Ikifika pale tu twende tununue.
Kijambo kinatokea, kinaikura, kinateremshwa chini. Bado ni kwa nini? Bado ndio umakira. Jina la Yesu lipewe sifa. Si ni Jehova anaona, yeye ndiye ana prepare. Ni sawa tunapanga, hata mimi ninapanga na tuna deposit na tunaweka na tunafanya. Lakini mwenye kusema kupeana go ahead ni nani? Ukiambiwa well done, faithful servant, now you can have this. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tunapanga, na sisemi kwamba tusipange tafadhali, sisemi kwamba tusiwe na savings na and the rest. Ni vyema, lakini tujue Mwathani ni wakoragwo na kiugo kia muthi. Kwa hivyo wale ambaye tumepanga, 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 tukifika pale tu kama tuna kama mtu na budget zako inaenda chini tena, unaanza zero, umenye ni kota urauma kira. Kuna darasa Jehova bado anakwambia endelea, endelea, usiwe mtu wa kuteta. Jina la Yesu lipewe sifa. Na wengi wetu tumekuwa mapale, tumekuwa pale tunateta kila mara, kila mara, kila mara. Kai niyo nditakabanga undu ukinyanire. Kuna darasa kama hiyo na kuna preparation kama hiyo yenye tunaprepiwa na Jehova ili uwe mtu ambaye ni faithful. Upande gani? Wa waiting. Jina la Yesu lipewe sifa. Sitarudia mambo na Daudi, tunajua alingojea. Sitarudia mambo na Yusufu, pia alingojea, na Ibrahim, na wewe. Na wewe. Na wewe. Hata mimi kuna mambo yenye Jehova alinena nami kama miaka 10 iliyoisha. Bado hajawahi tenda. Niko kwa darasa. Sikia maitwa ananiambia niko kwa darasa. Maundu mari uragerera, menya wi kirathi-inĩ kiao. Ai, sijui kama kuna mtu ako nasari leo ama kuna yeye anaingia leo juu hakuwa anajua. Karibu, karibu. Ikiwa unaingia leo karibu. Ikiwa unaingia leo karibu, utakuta mwalimu tu ako pale. Maana lazima tufunzwe, maana tulianza kusema nini? Nindi ngienda tuikarage ruo tugicokagira Ephesians 2 ili isiwe ni hadithi niko nazo hapa siku ya leo. Ephesians 2, Aefeso 2:10, usirudi kiti. Ngai niwe watumbire, atumbire thiini wa Kristo Jesu niguo twikage ciĩko njega, twikage ciĩko njega iria aharĩrĩirie. Hapo iria ti iria ũreciria we. Wacha tu, si yenye wewe umepanga, Yesu tutapanga. Aharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ atĩ tũciĩkage. Kuna yale Jehova ametutayarishia, ametayarisha already. Katika programu yake mwaka huu kuna yale ametayarisha. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna yale, sisemi kwamba tusipange, tafadhali nielewe. Nielewe, lakini lazima tuombe tujue mapenzi ya Mungu. Lazima tuombe tujue programu ya Mungu. Maana wengi wetu tumeshindwa na kungonjea. Maana programu sito na ngaite hana ine. Unapanga kuenda na huku naye Mungu anasema uende na huku kwingine. So uko stuck there, unangojea, umengojea, umengojea. Jina la Yesu lipewe sifa. Usisahau wewe ni kazi ya mikono ya nani? Eni wewe wa moko mangai. Kwa hivyo ikiwa wewe ni kazi ya mikono ya Mungu, kwa hivyo ni yeye akutengeneze. Niwe ukiri wira wa moko make. Maana wewe ni nani? You are the clay and na yeye the potter. Eni no nginya riũmba rĩthondekwo, rĩthondekwo, rĩbibinywe, rĩtharũranio, aitiriega rĩcoke ũrĩa riuma. Maana we are the clay and he is the potter. Kwa hivyo tukubali kutengenezwa, maana kuna kile alidesign, kuna kile aliprepare kwamba utakuwa. Purpose yake ni kwamba tutende matendo mema. Usisahau purpose ya Mungu ni gani. Gĩtũmi kĩa Ngai akumbe we na agĩgũciarithania na Jesu Kristo, that is kuokoka, ni kwamba purpose yake ni twike ciĩko nje, matendo yetu iwe mema.
Na ningependa pale tukiendelea uwe unajichallenge hata wewe ukaroria ciĩko ciaku ũrĩa iha. Eni maundu maria wikaga, maundu maria waragia. Jina la Yesu lipewe sifa. Niko point number 3, nimepakisha moja. Kumbuka tunajiuliza, how does God make faithful servant? Tunajibu, how does God make? Maana tulisikia kuna kunguru. Si kunguru alikuwa among the birds. Kulikuwa na njiwa pale. Tulisikia the three servant mwenye walipewa nini? Talanta. Pia tukajiuliza, kwani how can I become faithful? How can you be faithful? Ndivyo tunajiuliza, ungituika mwihokeku atia? Ungituika ndungata njihokeku atia? Hiyo ndio swali yetu. Na ya tatu ni God make faithful servant through his word. Ngai athondekaga andu ehokeku kuhitukira kiugo gia? Yes. Kupitia kwa neno lake anakutengeneza wewe na mimi, maana all of us we are the servant of God. Anatutengeneza kupitia kwa neno lake. Anakutengeneza, hata mimi ananitengeneza kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo kusoma neno, kuelewa neno, kutenda neno ni ya muhimu sana. Na hiyo ndio inatuonyesha, inatuwekea boundary, usiende hivi, usikae. Sijui ni how many people kwamba wanasoma neno daily. Wacha nione kwa mkono. Arĩa mathomaga kiugo daily, daily ati no nginya makorwo na verse mathomire. Nugukiona riu kwi andu matarathondekwa. 1 2 ya kamema kwa theri Ngai sawa. Tuga kuria kiugo sawa. Ona ũtarathoma menya wi kirathi kia Ngai nugucokera muno we. Kurudia ndio. Kwa timetable yako kuna nini? Do you read the word of God? And do you follow your timetable? No. Wengi wetu tumekuwa na mambo mengine yenye tumepanga, tumepanga, tumepanga. Neno la Mungu ni ya Sunday. Bana, ili utengenezwe uwe faithful servant. Na si wa hapa tu peke yake, hapa tu. Lazima uwe mtu wa kukula neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kutenda, kusoma, kuelewa na kutenda. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tuende tusikie about the word of God. 2 Timothy 3:16 and 17. Na nasikia kama hiyo nitasoma na Kikuyu pia, Kiti atusomee na Kiswahili. Kiti anza na Kiswahili juu ya Waswahili wa hapa kwetu na wengine. Chapter 3. 2 Timothy 3:16, 17. Timotheo wa kerĩ, nilikuwa natafuta hiyo jina, wa kerĩ mlango wa 3 16 nginya 17.
Timotheo wa pili 16 hadi 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamilifu, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema.
Kwani Kiswahili imekuwa fupi anje? Sawa. Ũhoro ũrĩa wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, Ngai niwe werire ũrĩa wandĩkire kĩrĩa ekwandĩka. Maandĩko nĩ ma bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e kama sasa mimi ekurutana ũhoro wamo, rĩrĩa egũkanania, rĩrĩa ekũrũnga andũ mahĩtia mao, ona hĩndĩ ĩrĩa egũtarĩria andũ ũhoro wa mũtũrĩre mwega. Nĩguo mũndũ ũrĩa ũtungataga Ngai, remember this is the servant of God now, nĩguo mũndũ ũrĩa ũtungataga Ngai agakorwo e mwagĩrĩru na aharĩrio gwĩka gĩko oro gĩothe kĩega. Remember Ephesians 2:10 ilituambia sisi ni wewe na mimi twĩkĩ Wewe na mimi sisi ni nini? Kazi ya nani? Ya mikono? Aya, basi naye kusudi lake kutuumba. Nili tufanye nini? Na niyo turarĩkĩrĩria nayo rĩu. Nĩguo tuĩke ciĩko njega kana maũndũ mega. Tutawezeshwa na nini? Kusoma neno. Ni kusoma neno. Maana neno maana yake ni maandĩko rĩrĩa ũramathoma kana ũramathikĩrĩria. Maandĩko nĩ ma bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekurutana ũhoro wamo. Koguo yanatufundisha, yanatukanya, yanaturekebisha, yanatuonyesha makosa yetu, na hata pia inatuonyesha vile tunaweza kuishi maisha mema. Yote iko pale. Unataka kujenga nyumba, unataka kufanya biashara, iko kwa maandiko. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo maana ati niguo mundu uria utungataga Ngai, who is this? A servant of God. Niguo mundu uria utungataga Ngai akoragwo e mwagiriru na harĩirio gwĩka gĩko oro gĩothe kĩega. Huyu anapreparewa sasa, preparation, anafanyiwa preparation na nani? Neno la Mungu. Koguo ibuku rĩrĩa tũkoragwo narĩo tukithomithio twĩ kĩrathi kĩa Ngai nĩkĩ? Neno la Mungu, Biblia. Na rĩu kĩakinya hau twambararia moko, okorwo wĩna Biblia, ambararia Biblia yaku. Inua Biblia yako. Arĩa tũthi kĩrathi. Inua, nasema tuinue Biblia. We. Acio angĩ nĩ tũgũcokera mũno eh? Ama siko kwa simu. Menda onanda ndiye na anainua na mikono miwili. Nikisoma theology nilisikia hata ikiwa siko hapa ni vyema kubeba hii. Tulienda kuhubiri somewhere na another lady upande huu wa karibu Kalira. Na tulikuwa na Biblia lakini ilikuwa kwa mfuko. So mimi juu sikuwa ninaona vizuri na yenye iko kwa Biblia iko na maandiko kubwa. Hawa watu wakaona nikisoma wapi? Tulipelekwa. Kupelekwa. Kwa nini hii mnatuambia hata hamna Biblia, ilitubidi tutoe. So ni ya muhimu kuwa na ni muhimu kuwa na uko nayo munene. Ni kwa moyo nigucongagira we munene we. Sawa. Basi tunaambiwa ni ya muhimu. Kumbuka nasema God make faithful servant through his word. Through katuthondeke timetable yako. Tusome, tuwe tunasoma neno la Mungu na sio kusoma peke yake, you meditate upon it. Unajiuliza inasema nini? Unaomba Roho Mtakatifu, maana ni mwalimu akufunze, akufunulie aliyo sirini. Ni akukanya, ni aturekebisha, kutuonyeshe njia. Neno la Mungu, maandiko ma Ngai nĩ mega. Rĩrĩa ũkũmathoma, magĩtũtarĩria, magĩtũthomithia, magĩkũruta we. Kama sasa tunafunzwa na maandiko vile tunaweza kuwa faithful servant. Jina la Yesu lipewe sifa. Na kwa nini tupewe sasa kitabu hii sasa, that is Biblia. Hiyo ndio Jehova anatayarisha kila siku watu wake nayo. Niguo mundu uria utungataga Ngai akoragwo e mwagiriru na eharĩirie gwĩka gĩko oro gĩothe kĩega. What if sasa wewe ukuli neno la Mungu ama usomi? Ni vice versa. Pale pale chini sasa no gwĩka ciĩko itenje? Ndiyo kinarakaria Ngai kinatuĩka ni faithful. Ciĩko ite njega. Koguo tũngĩmenya ciĩko njega kũhĩtũkĩra kwa maandĩko. Kutenda mambo mema ama kuwa na matendo mema ama maisha mema, basi tutaonyeshwa na Biblia. Hivyo ndivyo Jehova anasema. Basi ukisoma pia Job 23:12 utaona mambo ya Job pia vile alisema kuhusu neno la Mungu. Tena Daudi, Zaburi 119 verse 164. Joshua, tusome Joshua maana nafikiri hiyo iko sawa. Joshua naye alikuwa kiongozi. Wakati alianza kuongoza kule Canaan, aliambiwa na neno la Mungu aje? Joshua 1:7-8. Joshua
Joshua 1:7 na 8.
Kiti nyamaza. Naomba tusimame. Hivyo tumenyamaza. Nginya ũkorwo kandu marekĩra maĩ kĩrĩa. Hiyo kutulia hivyo hata hakuna hata mtoto ana maneno Miriam.
Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe, wacha yatawaliwe. Oh, maneno, maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe, wacha yatawaliwe. Oh.
Tuketi sasa, ninajua tumerudi. Kumbuka usitestiwe na ile ya waiting. Atamaliza lini? Bado nimebakisha moja. Just najua kuna mtu atarudia hii. Aniangalilie tu saa uone akirudia, tukitoka nikurudia. Lakini sikai. Aya, Joshua 1:7-8 arĩa aingĩ ũmenye magwa kĩgeranio gĩa gũkorwo matonyire cukuru no matina textbook. Ona aingĩ matina karamu. Ona aingĩ matina ibuku. Aya sawa. We gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, athĩkagĩra maũndũ marĩa mothe marĩ watho-inĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa akũnengerire. Ndũkanage gwathĩkĩra ũndũ ona ũmwe ũrĩ watho-inĩ ũcio, nĩguo ũgĩage na ũhotani kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Verse 8, onaga atĩ ibuku rĩrĩ rĩa watho rĩrathomwo hingo ciothe rĩrĩa mũnganĩte gũthathaiya. Weka ũguo rĩ, nĩ ũrĩkoragwo na ũgacĩru na ũhotani maũndũ-inĩ maku mothe. Wĩciragie mohoro marĩa marĩo mũthenya ona ũtukũ, na wathĩkagĩre maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwe thĩinĩ warĩo. Huyu ni Joshua. Wakati alimaliza kusoma, si kwamba aliambiwa aweke Biblia kando. Ili awe successful, ili aprosper, ili aweze kuwa na ushindi, aliambiwa hii neno isitoke katika kinywa chake. Na wakati wamekusanyika awe anawasomea. Kwa hivyo usiulize mbona anahubiri 1 hour. Mtu mmoja aliniambia, aliingia hapa na hakuweza kukaa. Akaniambia, "Pastor, si ungekuwa umetuombea sisi sote tuwe tunaona laini badala ya uwe una preach 1 hour. Tungekuwa tunaambia Mase mambo yako ni hii, Miriam yako ni hii, Keti yako ni hii, unaona yote." Nikamwambia ni sawa, kuona si mbaya, hata mimi huwa ninaona, lakini iwe naona. Lakini kuona, niwaambie kuona, hiyo kuona na kuona laini tutaiacha hapa. Lakini neno la Mungu litaishi milele. Hii ndiyo inatuongoza. Ino niyo textbook ya andu a Ngai ili tuwe faithful. Hii ndiyo tunastahili kusoma, na ndio maana tunastahili kuwa na wakati wake. Tunasoma, tunachungua maandiko, tunaenda deep deep kabisa. Ngagikiumira na ndu servant very faithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Andu acio magakĩgacĩra, andu acio magatonga. Jina la Yesu, maana they are faithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ningeomba tafadhali wale hatujanunua Biblia kama munene, ona tugisevaga ici cingi cia save hata sa it's not expensive. Jina la Yesu lipewe sifa. Ona kangidio ni at least kale kandogo. Although ningependa iwe na New Testament na hata wewe mwenyewe unajisomea. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ni Joshua aliambiwa ili aweze kuongoza hawa wana wa Israeli, kiugo giki gitagakiume kanua-inĩ gake, na tena wanapokusanya pamoja awe anawasomea. Yeah. Ĩni nigetha ikamonagĩrĩria tuthiĩrĩre igũkũ nĩtumire injĩra tũcokacokei. Jina la Yesu lipewe sifa. Pointi ya nne na ndio ya mwisho ni God makes faithful servant through discipleship. God make faithful servant through discipleship.
Aha, discipleship, Ruben, ni kufanya nini? Ili nisiende pale nikae nikae nikae. Wacha nione kama Ruben ameingia kwa hiyo darasa. Maana ni darasa by itself. What is discipleship?
Discipleship is learning from your leader through her doctrines, through her teaching, through her doing ways of, through her habits, adapting her habits or his habits, whatever he or she teaches.
Thank you. Na njia ingine kifupi ni training. Si ni kweli? Kama sasa tunafanya nini, Ruben, saa hii? Because all of us we are disciples, including me. Tutaru tureka atia?
We are learning.
Yes, kana gutrainwa. Kwa hiyo mwite from learning to
training.
Katura trainwo gutuika disciple, andu ehokeku. Kwa nini tunatrainiwa? Maana maandiko inasema ni Proverbs 27:17. Proverbs 27:17. Keti atasoma na Kiswahili, mimi Kikuyu. Nilipendezwa na Kikuyu. Thimo 27:17. God makes faithful servant through discipleship. Thimo ni Proverbs, sorry, by Proverbs 27:17.
Mithali 27:17. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Thank you. Sasa niliingia na nini hapa? Ati cuma ĩkaga atĩa? Eh? Ĩni. Cuma ĩkaga atĩa? Ĩni. Na ũmenye ti ũguo ndĩroiga. Cuma ndĩngĩkwo atĩa? Rũbaũ rũtingĩnora kĩ? Cuma. Rũbaũ rũtingĩnora kĩ? Cuma. Apply it to you now. Katũrete rĩu kũrĩa tũrĩ nĩ twarĩkia kuona cuma. Cuma ĩnoraga cuma. Cuma ĩnoraga cuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ. Na noguo naguo, sorry, naguo noguo mũndũ mũũgĩ ohigagia ũrĩa ũngĩ. Tuachane na chuma, suma sasa ni neno la Mungu of course. And we ũrĩa ũkagĩta no nĩ bathiathie na bau twerwo atĩa noguo mũndũ mũũgĩ ohigagia. Aha, tunaangalia sasa wale ambaye tunakaa na wao, tunaishi na wao, wale tunakaa na wao mara nyingi, marafiki zetu. Yes, tondu cuma ĩnoraga cuma ĩ, unaona kama tunapokea nini kwao. Ikiwa mnakaa na mlevi sana, Ruben, ikiwa unatembea na msherati sana, ikiwa mnakaa sana na mtu wa mucene kiti no uromubono, si ndio? No uko kirathini kiriku? Ujue Mungu akitutalisha darasa, hata upande ule mwingine kwa shetani kunakuwa na nini? Ni wafirwe no kathie no engi tigucokera. Ukifiru sasa darasa ya Mungu, kuna darasa ile ingine. Cuma inoraga sura tuiga cuma ĩkaga atia? Na noguo mundu mugi ohigagia uria ungi. What if ni mundu kirimu? What if unatembea na mjinga? Atakufanya nini masi? Unakaa kama yeye. Kwa hivyo hapa sasa ni challenge kwetu kwa wale ambaye tunakaa na wao. Ukikaa na mtu mwenye ana maono, Ruben, ukicheza sana sana unashia na yeye na ana maono, ana maono, maono, mnakaa bila maono. Tondo cuma inoraga eni. So kenye atakuwa naongea sana ndikio itakuwa na meza. Finally utakaa hivyo. Tuchunge wale ambayo tunatembea na wao, wale tunaishi na wao. Jina la Yesu lipewe sifa. Tondo mbandi kamba ne mase? Good. Thank you. Yesu ni athomi mario guo. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha nirudie wa Kikuyu wasikie. Cuma inoraga.
Ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ ndoka na tũhiũ tuona cuma ĩnoraga yeni. Then tukaigua atĩ noguo mũndũ mũũgĩ ohigagia ũrĩa ũngĩ. Na kwĩna kũhĩgio kwa ũrimũ, kũhĩgio kwa ũrimũ atĩ ta rĩu mũndũ agakwĩra vile mtaenda mfanye, mkunywe hii, mkule hii, uwe ucio nĩ kũhĩgio kwa ũri karagũte. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo lazima tuchoose wale ambaye tunaenda na wao, wale ambaye wanatutrain. Ndiwe wewe mrutwo wao. We mrutwo wao. Maana kuna kuanga na training. Kuna training zingine hata watoto wetu wanapelekwa wazazi, namwambia wanakataa kanisa. Wale ambaye tuko shule, tafadhali tuchunge hizo training mbaya, kwamba unastahili kufuruta kidogo nini. Ruben hakutoka kitambo sana. Wewe ongea, tunasaidia watoto by the way nitawaombea hata nikimaliza. Riu ni kunora na riu kunora ukanyuagira kioro, tunyuaga kioro na tukagwithia ku ili ati ufungue mawazo. Cietagwo atia? Tinati. Kwani ni ngali? Wale ambao tuko shule tafadhali tuchunge, kana tumenyerere, either ni primary, either ni secondary, either ni university kwenye tuko kana college, okure tungikorwo sume noraga ĩrĩa ĩngĩ, chunga chuma, uchunge suma yenye mko nayo. That is your friend. Angalia kenye anakwambia sana, kinaingia. Hata ukisema umeokoka kinaingia pole pole tu, tondu ni kirathi. Ona kiu gikoragwo kirathi. Tuchunge sasa. Kwa hivyo ni ndũ ingĩtũnora na nĩkĩ ingĩtũthondeka? Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Jehova anatafuta wale ambao wanasoma neno la Mungu, wale wanaketi masaa wakiwa trained kama sisi venye tunaendanga 1 hour tukipokea training, ni gutunorwe ni kiugo kia Ngai. Jina la Yesu lipewe sifa. So wale walipitia kama sisi ni Elijah disabled Elisha, naye Yesu the 12 disciples. Paul alikuwa na kama Timothy disciples wake. God make his servant through the disciples of the faithful men and women of God. Kwa hivyo Jehova anatengeneza faithful people kutupitia sisi wenye ambayo tuna preach, na especially if the preacher is faithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. So tuko na challenge, tuko na challenge. Challenge yenye tuko nayo na ndio namalizia nayo ni challenge. Are you allowing God to prepare you to become a faithful servant? Nwe no urege. No urege. Taru ndikionaga mwana tondu twi ciana cia Ngai, mtoto anapewa chakula anakataa. Unajua kuna mtu labda anakataa kenye ninaongea saa hii. Na ako na doctrine yake. Ako na training yake. Labda kunaye anapigana na kenye ninaongea saa hii. Kwa hivyo mtu anaweza kukataa. Na ndio maana unaulizwa na ni swali, are you allowing God to prepare you to become a faithful servant? Nĩ tũretĩkĩriai. Koguo tũngĩrega nĩ gũkwĩra no. No koko mwena ũrĩa ũngĩ ũgĩrwe karibu. Unajua sasa tuko na pande mbili, upande wa Mungu na wa ukikataa huwa kuenenda na njia za Mungu, kuna kwingine utaambiwa karibu. Kugwikara kwa andu monaga andu matenguo. Jina la Yesu lipewe sifa. Nakwambia ukiona wenye hawana nguo takuwa juu sana. Ama unapigwa picture unapost bila nguo. No kirathio nakio kaki mwena ũrĩa ũngĩ, ti gĩkĩ tũrĩ rĩu mwena ũrĩa ũngĩ. Sio inatendeka Ruben, kwani naongea uongo? Si ni kweli? Labda uko wewe ni disciple wa mahali pengine. Na suma inoraga ĩrĩa ĩngĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. Koguo ni the more unakaa na watu wenye hawajaokoka, hivyo ndivyo utakuwa.
Neno la Mungu linakaa likitoka ndani yako, finally you become unfaithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Ya mwisho kabisa unakuwa unfaithful. Kwa hivyo twitikirie Ngai, twitikirie Ngai atu prepare to become faithful servant. Na njia gani? Tukubali na njia gani? Kupitia kwa trials. 2, kupitia kwa waiting season. 3, kupitia kwa kusoma neno la Mungu. Ya tatu ni kupitia kwa kukubali kuwa, thank you, gukorwo wi kirathi kia Ngai. Ukikataa yenye nimefunza na mengi, labda unajua kuna wengi hata wako mbele yangu saa hii, hakuna shida. Hiyo ndio ninaweza naona inatustahili. Ukikataa yenye tunasoma na yenye utasoma, basi ujue utakubalika ule upande mwingine, na sisi tutakuwa tunakuona ukiwa unfaithful. Na ukumbuke kwamba matokeo ya kuwa unfaithful ni kwamba hautakuwa na protection and Jehovah will not preserve you. Kama Nuhu, kukitokea shida, Jehovah will not preserve you, will not save you. Naomba tusimame. Tusimame, tusimame tukijiuliza kama tumekubali, kama ungekubali Jehova akutengeneze kuwa mwaminifu. Sijui kama kunaye. Eh? Sijui kama kunaye anakubali. Kunaye angekubali Jehova mtengeneze kuwa mwaminifu katikati yetu. Kunaye. Wai, Mwathani tumo kwa kweli. Ikiwa kunaye basi kuna kupitia kwa trials, kuna kupitia kwa waiting season, kuna kupitia kwa kusoma neno la Mungu mara nyingi na kutenda, na kuwa chini unafunzwa maandiko. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus.
I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back.
Kumbuka kunguru alishindwa tu na kungojea. Akaona siwezi nikakaa kwa safina tena, kuenda ni kuenda. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali
Kumfuata Yesu,
sitarudi nyuma, sitarudi, mimi sitarudi nyuma, sitarudi. Oh, marafiki wangu wamukataa, Na pointi kama ile yenye tumesoma siku ya leo on how to become a faithful servant. Ni wapi unasikia kukiwa na challenge ama ni wapi ungependa neema? Ni hiyo ya waiting season, trials, kusoma neno la Mungu ama kuwa disciple. Ni area gani? Ni area gani? Ikiwa uko na challenge yote ile na ungependa Jehova akuangalie na akukumbuke na njia kipekee na upokee neema kutoka kwake, inua mkono wako juu. Utaitaja tu mbele za Jehova. Inua mkono wako juu. Labda kwina mundu uracura ta riu uhitukiritie mwaki-ini. Mwaki akitestiwa tu imani yake. Ni nani huyu katikati yetu ambaye anapitia a lot of trials? Magerio maingi fiu fiu. Mwingine naye amengonjea, amengonjea, amengonjea. Mwingine naye challenge kubwa kwake ni neno la Mungu. Ona ta riu ni aregua njera riu aroria ngarikia ri. Hiyo ndio shida yake kubwa sana. Wa mwisho ni kwamba anashindwa na kuketi kuwa disciple, awe trained. Akaremwa, kaigua ni oi muno. Ndarenda gutuika disciple. Mfalme mkuu, tazama tumeinua mikono yetu juu. Tumejua kwamba ulituumba na sisi ni kazi ya mikono yako. Kusudi ya wewe Baba kutuumba ni kwamba tukatende matendo mema. Tumeanza na pale kujua kwamba tumekaa tukitenda matendo mabaya kila mara, kila mara Yesu. Kila mara. Hatujajua purpose yetu, Mungu wangu, yako kwetu maishani mwetu mfalme, ni kwamba tuenende na njia zako, na kuna kile uliprepare tujue na tufanye na tutende maishani mwetu. Mara nyingi hata ikiwa tunajua tunashindwa na kungojea. Mara nyingi hata ikiwa tunajua mfalme, majaribu yanakuja yanatuweka chini, hata imani yetu inaisha. Mfalme mkuu, tazama wengi wetu tumeshindwa na kusoma Biblia. Hata wengine hata saa hii wengine walikuwa na ndosi nikinena neno lako. Wengine wetu mfalme tumesikia kwamba hatustahili kuwa disciple any longer, we are mature. Mfalme tukumbuke, tukumbuke Yesu, maana tumeinua mikono yetu juu na una search, you are searching us, you are searching our heart. Unajua kila mmoja wetu ako katika category gani, ako kwa number 1, 2 or 3 ama 4, ama senye utatufunulia mfalme. Tusaidie Mungu wetu, tumeshindwa na kuvumilia wake zetu, tumeshindwa Mungu wangu, tumeshindwa na kuvumilia waume zetu Baba, watoto wetu vile vile, na wafanyikazi wenye tuko nao tumeshindwa Jehova. Tumepitia kwa mambo magumu na wale ambaye tunaishi na wao. Tuomba neema yako Yesu. We are praying for your grace to come upon us, Lord. Your grace come upon us, Lord. Tuwezeshe Baba, tuomba usaidizi kutoka kwako Yesu, maana tumelemewa katika hizo area na zingine zenye tutasoma kwa maandiko. Tumelemewa, hakika tumelemewa, we become unfaithful. Upande wa waiting Jehova, wakati umeleta section ya waiting, hakika tunashindwa na kungojea mtu labda abadilike, mtu labda atupende, mtu labda atumike na njia zao. Tumeshindwa Mungu wa Israeli. Tuomba rehema yako Jehova iwe juu ya kila mmoja wetu. Naomba mfalme na yando ribabozeke yanda katika jina kuu la Yesu Kristo tutengeneze. Tumekubali, tumekubali kutengenezwa na wewe. Tumekubali Yesu, tumekubali, lakini sio rahisi. Wengi wetu tunapitia kwa moto mfalme. Tuomba Mungu wa Israeli tusaidie kuwa faithful, tusaidie mfalme, tusipoteze imani yetu wakati tunapitishiwa kwa moto mfalme. Tupe neema yako Jehova, tulinde Mungu wangu, tulinde Mungu wa Israeli. Tumekubali kutengenezwa na wewe, lakini tuomba Jehova neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu, utusaidie mfalme ili tuwe washindi. Wale ambao tunakaa tukianguka, tukianguka, ukileta mtihani tunaanguka, ukituletea majaribu tunarudi nyuma, tunanungunika. Tuomba utusamee, utusaidie kuanza maisha mapya kutoka siku ya leo, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme